Ndugu yangu, ada yako kwetu sisi ni kusubscribe TZ Time Online TV, lakini pia gonga kikengele ili uwe wa kwanza kupata exclusive zote. TZ Time Online TV ndio channel yako namba moja. Kwa mara nyingine tena tumebahatika kutembelewa na mgeni wetu studio. Of course tuko katika studio za TZ Time Online TV na mtu ambaye ameweza kupata nafasi za kuweza kufika hapa si mwingine, mnamfahamu au mnamtambua, ni Nasha MC. Okay, Nasha MC, najua wengi watakuwa wana maswali mengi kwamba ni Nasha huyu ambao tunamfahamu au ni Nasha gani? Sasa yeye ataweza kutueleza vizuri na of course tutafahamu vizuri kabisa ujio wake hapa umekuwa ni upi na ni kipi ambacho anataka kuweza kutuletea, na kama nilivyowaambia kwamba ni moja ya wasanii upcoming ambao wanafanya vizuri sana katika kizazi hiki au tasnia hii ya Bongo Flava, na of course tutaweza kumpa nafasi ya kuweza kuongea na sisi na ataweza kutuambia mambo mengi sana. Mambo vipi Nasha MC?
Bwana, niko poa sana,
Issues zinaendaje?
mambo yanaenda, namshukuru Mwenyezi Mungu. Yes.
Okay, sawa. Sasa ujio wako hapa ni kwa ajili ya nini? Wengi wanataka kufahamu.
Kwanza wasionijua mimi ni Nasha MC aka Jini, natokea maeneo ya Msimbazi, Ilala pale, natokea kwenye lebo ya 417 Classic Praise Mane, na mimi ndo CEO. Ila wengi wanajua kama wana Nasha au ile na, jini, hawajui maana jini ni nini. Jini ni mtu ambaye anabadilika badilika, ambaye ukimsoma vile unavyojua yeye, yeye anakuja tofauti na vile unavyofikiria wewe. Yeah.
Nasha MC aka Jini. Of course tumeshawahi kuwa na interview na Nasha MC. Last time alikuwa ameweza kutambulisha audio yake na of course na walifanya video na video iliweza kwenda mbali. Hebu tupe matokeo, ilifika wapi ile video?
Ile video ilikuwa kubwa sana, yaani imenitoa chini imenipeleka juu. Sijafika sehemu ambazo zile ambazo za wasanii wakubwa, ila artisti kwamba nusu nimefika. Maana mpaka mtu kuamini, anakudhamini, anakuchukua anaenda kwenye show, ni moja ambayo ya ngazi mtu aliona kwamba huyu mtu anafaa na kustahili kufanya nini, kufanya kitu fulani. Kwa ni king'asti ambayo ilinitoa na kunipeleka hapa nilipo. Ila nikaona sio vyema nikaachia tena ya kale zabu, niko na PNC, ile ni audio. Watu wakaipokea vizuri. Ila mwezi huu uliopita nao vile nikaachia wao. Wao nadhani katika nyimbo zangu zote wao ndio imepokelewa kwa wingi sana. Japokuwa sina mashabiki wengi sana kama wasanii wakubwa, ila unaangalia jinsi level ulizofika na nafasi yako ipo wapi. Maana usitaki uwe juu, uangalie nafasi yako hapa ilipo ni wapi. Mimi najua nafasi yangu iko wapi. Nashukuru Mwenyezi Mungu nilivyoituma YouTube. YouTube watu wamepokea. Nashukuru pia hilo.
Ameweza kuzungumza na Nasha MC na of course ameweza kutueleza vitu vya maana kabisa, na of course ameweza kuzungumza kabisa kwamba mziki ambao ameufanya umeweza kumfikisha sehemu fulani, ameweza kupata management, mtu kumshika mkono, of course kumwandalia show na nini, na mambo yanakuwa yanaenda vizuri, si ndio bwana Nasha?
Nashukuru kwa hilo.
Ndio. Mtu akikuchukulia poa sana katika kazi unaofanya, wewe unamuonaje? Yaani mtu akiwa na huyu jamaa anaimba vitu gani? Wewe unamchukuliaje mtu namna hiyo?
Yeye umchukulie kama mtu wa kawaida tu. Unatakiwa muheshimu kwa sababu kila mtu ana mawazo yake kwenye jinsi sisi ni binadamu na kila mtu ana mawazo yake na uono wake. Ila wengi wanahitaji kwamba ile ya kukubali, aidha kuona umenunua gari au una pesa au una labda una mwanamke star. Umeona, watu wengi wanaamini vitu kama hivyo. Ila ni yote yote ukichukulia ni vitu vya binadamu sisi tulivyo. Hakuna mtu ambaye anayemkubali mwenzake kwa 100% mpaka aone matukio ambayo yale ambayo ya tofauti tofauti.
Ishawahi kukukata mtu akikwambia wewe hujui kuimba?
Hapana, mimi
Imeshawahi kutokea mtu akakwambia vitu kama hivyo?
sijakutana navyo. Sijakutana navyo kwa sababu mimi ni jini ujue. Na ndio maana hata kama nikitoka nyumbani nikienda studio kwamba simwambii producer anakuja na idea gani. Mimi nikifika pale natoa idea, Yule aliyekuwepo wiki ya jana na wiki hii atakuta beat linalotoka pale tofauti na idea tofauti.
Okay, sawa kabisa. Sasa Nasha, nyimbo yako mpya ni ipi? Yani wewe ujio wako wa nyimbo yako mpya, nyimbo inaitwaje? Na of course kuna nini special ambacho hakikuwepo kwenye nyimbo ya kwanza na kipo katika nyimbo hii ya pili?
Unajua kwanza mimi kazi zangu najitahidi kufanya na watu tofauti tofauti. Maanake ukifanya na mtu huyu na mtu huyu kuna vitu unaviona na unajua kwamba kuna hiki na hiki na hiki. Ila niseme kwamba sisi ni binadamu. Kuna yes na no. Kwa hiyo unaweza ukaplan kwamba hiki kitu nataka kiwe hivi, alafu katika uandaaji mpaka matumizi yake ya mwisho kile kitu kinakuwa tofauti kidogo. Ila usichukulie kabisa kwamba kwa nini kafanya hivi niachane naye, hapana. Unamchukulia kama binadamu na mimi binadamu, unaangalia mbele ufanye kitu gani bora tofauti na kile cha mwanzo. Yes.
Nyimbo yako mpya inaitwaje?
Nyimbo mpya ambayo inatarajia sasa hivi tuko kwenye mchakato wa kufanya video inaitwa Welcome Home My Wife. Nadhani muda sio mrefu tunashoot video na tutaachia radio audio.
Alafu Nasha, umekuwa ukishirikisha wasanii wengi ambao ni wa muda mrefu kidogo katika tasnia. Kwa mfano ulimshirikisha Chidi Benz, umemshirikisha PNC katika nyimbo yako. Ni wasanii fulani ambao unakuta kidogo kama karia imeshawapita. Unaangalia nini katika kumshirikisha mtu katika nyimbo yako?
Unajua wakati tunamshirikisha Chidi Benz kipindi kile, Chidi Benz alishapotea kabisa kabisa. Sasa nachukua ile nyimbo napeleka radio. Wananiambia umeimba na nani? Na Chidi Benz. Yupo huyu mtu? Nikamwambia huyu mtu yupo na anafanya vizuri. Mbona tunasikia skendo hizi na hizi? Hizo ni skendo za kibinadamu. Umeona? Sikuweza kujibu wala nini. Umeona, unaweza ukasikia mtu kafanya hivi, kumbe ni mtu anaongea au ni kila mtu ana formation yake ya maisha anavyoishi. Kwa hiyo wanaicheza ile nyimbo wengi sana kwa na hamu na Chidi Benz. Bahati mbaya au nzuri ndio kipindi kile alichukuliwa akapelekwa yeye. Kwa hiyo alivyorudi sasa, unamwona sasa hivi Chidi Benz, tunamwona sasa hivi kasharudi kwenye hali yake. Kwa sababu kuna baadhi ya redio wanacheza nyimbo nilofanya na Chidi Benz. Na yeye pia ananicheki mimi jinsi ninavyohangaika. Kwa nini dogo anafanya hivi na hivi? Na mimi pia Wailala. Na yeye anaona hapa, ngoja nipunguze vitu fulani, nisimame kama kawaida. Kwa sababu ni Chidi Benz ni msanii mkubwa. Na ukizungumzia wana hip hop Bongo, sidhani kama kwenye tatu bora Chidi Benz hayupo. Anakuwepo kwa sababu ana sauti nzuri, ana uwezo wa kufanya kazi kadhalika. Pia nimefanya na PNC, PNC alipotea. Nao vile vile nimefanya naye PNC. PNC ni msanii ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kuimba. Mkubwa sana. Sasa nikaona haina budi mimi kufanya nini? Kukosa kufanya naye. Nikifanya naye kazi na pia ikanipa mtihani kwenye kupeleka radio. Kupeleka radio vipi huyu mtu yupo? Nikamwambia huyu mtu yupo. Umeona? Kile kile lengo langu mimi sio kwamba liko baya au labda kusema namna gani, hapana. Kwanza niliangalia kwamba ukifanya na mtu ambaye haiti kwa wakati ule ambao uliopo, kuna vitu kidogo unavipata. Na kunaweza ukafanya na mtu ambaye anaiti kwa wakati wa sasa, kuna vitu unafanya unavipata. Sasa jinsi gani watu na wewe mwenyewe jinsi unavyojipeleka kama msanii. Ya, mimi nimefanya na Chidi Benz, nyimbo imeenda lakini sio sana, lakini video nadhani nimefanya imetembea. Japokuwa nilifanya peke yangu kama peke yangu. Alafu nimefanya nyimbo na PNC, baada ya King Ast nimefanya na PNC. Nyimbo imetembea na watu wamefanya nini? Na inapendwa kabisa ile nyimbo ile ya Kale Zabu. Nikaona sio vema kwa sababu nishatoa nyimbo kama tatu hivi, nimeshirikisha watu. Nikatoa wao peke yangu. Ni nyimbo ambayo ndo inafanya sasa hivi vizuri baadhi ya media. Wao inafanya vizuri ambayo hata ukiangalia kwenye mtandao wa YouTube tofauti na zile nyingine, ila ni audio. Video yake nilifanya muda mrefu, lakini video haijafanya vizuri sana kwa sababu ndio ile tunasema sisi binadamu. Ila nikaona sasa hii kitu ni kizuri na ngoma kubwa, kwa nini siachie audio kibabe? Nikaachia audio. Kweli kuachia audio kibabe watu wamefanya, wamepokea. Lakini vile vile kuna chombo kinakuja Welcome Home My Wife, mzigo balaa, mzigo mkubwa huo pia nimefanya na Ima Mabele. Yeah.
Huyu Ima Mabele ni nani?
Huyu ni mtu mbaya sana. Huyu ni director.
Okay. Yaani director wa audio au wa video?
Yule ana cover sehemu zote. Ila akiwa kwenye upande wa audio naamini kabisa ndo anafanyaga vitu vya ajabu, kwa sababu pia ukiacha hivyo ni mwanamuziki pia kwenye bendi za nani za Bolingo Bolingo. Anafanya kazi na wasanii mbalimbali. Ni mtu ambaye sio mgeni na sio, ni mwanamuziki ambaye mwenye uwezo mkubwa. Kwa hiyo nimefanya naye kazi, sio ni kwamba tutashoot video, tutachia pia tutachia audio.
Huyu ni Nasha MC na najua unaweza ukawa unajiuliza maswali, ni Nasha MC ambao tunamfahamu? Hapana. Na of course mimi nitaka aweze kuniambia kwamba kwa nini umeweza kuchukua hili jina la Nasha MC na ulivutiwa na nini? Unamkubali Mwamba, that's why ndio maana umeweza kuchukua jina hilo la Nasha MC, na kama sio, kwa nini umeweza kufanya hivyo?
Kwanza niseme Nasha kama Nasha, Nasha hujui madini. Nasha MC sio Nash. Mlo anaitwa Nasha MC. Mimi naitwa Nasha MC AK Jini. Nikajiongeza tena AK Jini. Sasa hivi kuna Nasha wengi sana. Nasha MC wako wengi sana sasa hivi. Lakini sasa ukiangalia hapo unafanyaje? Kwa hiyo lazima utengeneze kitu ambacho mtu akikufuatilia na kufuatilia peke yako. Kaona Nasha MC AK Jini kwa sababu na uwezo wa kubadilika kwenye nyimbo zangu, pia na uwezo wa kwenda na nyakati jinsi zilivyo.
Nasha, kuna kolabo yoyote na msanii mkubwa ambao labda pengine tutarajie?
Je, mipango hiyo ipo. Ilikuwepo mipango. Nadhani kwenye mwezi wa 9 lakini kwa sababu wasanii wakubwa tunaona sisi tunachukulia hizi, lakini kila mtu ana utaratibu wake na management yake. Anaangalia kwanza wewe umefikia hatua gani. Umeona, alafu akikupokea akiongeza na watu wake yeye, unakuwa umefika kwenye nafasi fulani. Usitaki kufanya na kazi na msanii mkubwa alafu wewe uko nafasi ya chini. Hata wao pia inakuwa muda mwingine wanafanya nini? Wanazingua.
Sasa kwa wewe sasa Nasha, labda unahisi ugumu ni upi? Labda ushawahi kufanya kolabo yoyote na au uliohitaji kufanya kazi na msanii akakuzingua, au kuna kipi ambacho mpaka unazungumza hivyo?
Kwa mimi binafsi yangu, mimi hapa, mimi kama mimi Nasha MC AK Jini. Unajua jini liko sehemu zote yani. Afu alilali mchana, usiku, asubuhi, jioni unafanya kazi. Mimi nikienda sehemu yoyote, sehemu yoyote yani ukinipeleka sehemu yoyote yani kwamba bwana Nasha tunataka twende sehemu fulani, mimi nitapokelewa na nitafanya kazi vizuri. Kwa hiyo sioni usumbufu wa kusema kwamba nikihitaji kufanya na msanii mkubwa labda atanipa usumbufu, kitu iko kwangu hakuna.
Hivi unaamini katika ushirikina?
Hapana, kitu iko sikielewi.
Kwa sababu jini vitu kama hivyo, yani of course ni vitu vina zao la huko. Yani wewe hebu tueleweshe vizuri bwana Nasha.
Kwanza labda tuele kuna ushirikina na jini. Jini tofauti na ushirikina. Mimi najua jini au sio? Ni vitu ambavyo hata baharini vipo ila sio ushirikina. Hata humu tunapotema, hata hapa tulipo ni kipo, lakini ni sio ushirikina. Ndio maana nikasema ushirikina sifahamu. Jini ni kitu ambacho kinachobadilika badilika. Sasa hivi hapa naongea na wewe ila naweza nikageuka hapa hapa afu kaona huyu jamaa vipi?
Okay, sorry, labda niliweke sawa vizuri. Una jini yani unafuga jini?
Hapana. Nasha MC AK Jini. Mimi mwenyewe ni jini. Nimejiita hivyo kwa sababu gani? Mimi nafanya vitu tofauti tofauti. Alafu kitu kingine, na uwezo wa kukaa na kila aina ya binadamu. Naweza ukaniambia bwana sasa hivi twende kwa fundi tofali. Mimi naweza nikaenda kwa fundi tofali, nikakaa pale na nikafanya naye kazi kama fundi tofali. Twende sasa hivi bwana Nasha, sasa hivi kuna show. Kuna wasanii wakubwa tunatakiwa tufanye, tujiandae. Mimi naenda pale kama star. Naweza kufanya, yani nafanya vitu tofauti tofauti. Maana yake sasa naimba hip hop, raga mafi, bongo flava na singeli. Umeona? Kwa hiyo ndio maana nikajiita jini.
Yani una uwezo mkubwa zaidi ya binadamu.
Na uwezo mkubwa.
Okay, sawa. Sasa naomba unitajie wasanii wawili wa kiume ambao Tanzania yetu hii kwamba yani hawa aisee, hawa wanatuwakilisha vizuri kabisa. Wawili tu. Na of course unaowapenda
Pakisha maana nje ya nchi.
Afrika na dunia kwa ujumla, kwamba da watu hawa kwa kweli wanatushikia bendera hawa.
Kwa sababu kila kitu kiko wazi na kila Mtanzania au kila West Africa anaona wazi kabisa Diamond ni Mtanzania wa kwanza.
Yaani hakuna aliwahi kuvuka mipaka kama yeye. Kwa kila Mtanzania anaona kabisa Diamond anachofanya kitu gani, ila pia Alikiba naye anafuata nyuma ya Diamond, mwingine naye Harmonize anajitahidi, kwa ni vitu kama hivyo.
Wa kike?
Wa kike alikuwa Vanessa, sasa hivi kidogo naona kama simsikii kwenye game, sasa sijajua kwamba sister si yuko wapi au ana mapumzikoni, si hivyo tarehe siku 30 mjomba hizi, ila simsikii hapa anafanya vurugu zake, kwa sababu ni msanii ambaye anapambana sana, amefanya vizuri, ni msanii ambaye naye ameshika namba 1 kwa wanawake.
Yuko mapumzikoni. Wa pili?
Kwa wanawake. Kwa pili sasa hivi si
Nandy, unamwonaje Nandy?
labda Ruby.
Ruby.
Ruby akipata nafasi nzuri anafanya vizuri. Kwa sababu ana uwezo wa kuimba, kwa sababu namfuatilia kwenye tamasha, ana uwezo wa kumiliki jukwaa, ana uwezo wa kucheza na mashabiki, na pia ana uwezo wa kuimba na msanii yoyote.
Okay, sawa. Tutoke huko sasa Nasha, na kutoa huko na kuleta hapa nilipo, ambapo mimi na mara nyingi huwa ndio sehemu ambayo kiukweli inawachanganya watu wengi sana. Yaani hii sehemu kila mtu ni lazima awe ameipitia. Ni sehemu ambayo kiukweli ni mtu hasahau movement zake toka anaanza mpaka anafika hapo alipo. Hapo ulipo Nasha, najua kuna movement nyingi ambazo sio nzuri ulizipitia, ambapo ukasema da, hivi kweli mimi nimepitia huku. Sasa naomba ushare na TZ Time Online TV moment moja tu ambayo hiyo hauwezi ukaisahau katika maisha yako. Unaikumbuka mzee baba?
Kitu ambacho sintokisahau kipindi naitwa nende nikapige picha au kwenye interview kama hivi, nakuja na bonge la begi afu nguo zimejaa kibao. Yaani ni kitu ambacho siwezi kufanya kukisahau.
Okay. Cha huzuni, amini, kwa mfano Marehemu Kanumba yeye aliwahi kuzungumza au kushare au kuweka wazi kwamba katika maisha yake kuna vitu ambavyo alipitia, of course vilikuwa sio vizuri katika maisha yake, na of course viliweza kumfanya, yani ni vitu ambavyo vinaumiza. Unajua kuna watu wengi Nasha ambao wanakuangalia, lakini licha kukuangalia kuna watu wengi ambao wanajifunza kutokana na hii interview. Na of course watu wanapitia movement nyingi katika maisha. Ukiniuliza mimi na vitu vingi sana ambavyo kiukweli nimevipitia ambavyo si vizuri, vinahuzunisha. Na najua hata we pia kuna vitu ambavyo umeweza kuvipitia toka unaanza mpaka hapo ulipo, ambavyo mtu mwingine yoyote anaweza kawa yuko kitaa akisikiliza anajifunza, lakini anajipa moyo kwamba na mimi nitafika. Kama Nasha aliweza kupitia hili gumu na akalivuka, mimi ni nani nisiweze kujikaza na nikapita hii sehemu? Najua hivi.
Kwanza kila kitu nia na kipaji, afu nia na malengo jinsi unavyojiwekea. Nasha kama Nasha, mimi nimepita sehemu nyingi sana. Nyingi sana, nyingi sana. Yaani hata familia yangu inashangaa. Inashangaa, ila nashukuru wananipa support. Nikichukua tokea mwanzo nafanya hiki na hiki nitakuwa mchukua muda mrefu sana. Ila Nasha MC nimepitia sehemu nyingi sana ambazo labda nikwambie, mimi Nasha MC nimekata mkaa, najua kutengeneza mkaa mpaka unamalizika, najua kuchana mbao. Yaani nimepitia vitu vingi mpaka sasa hivi hapa nilipo. Kwa hiyo kifupi ndo maana nikasema mimi ni jini. Na uwezo wa kuishi sehemu yoyote na uwezo wa kufanya kitu chochote. Ila kitu ambacho kikubwa sana na hitaji Mwenyezi Mungu anisimamie na kunilinda, asinipunguzie hekima na busara. Hivyo ni vitu ambavyo najitahidi kujilinda sana, kwa sababu nilipotoka mpaka hapa nilipo kwa ajili ya hekima na busara. Pia ni uvumilivu. Sio mchezo.
Nasha anahitaji Mungu asimpunguzie hekima na busara. Najua na wewe popote ulipo kuna vitu ambavyo unahitaji Mungu aweze kukufanyia. Of course ni me Tanda, the man of the people for the people, ndo nakuwa nikikuletea exclusive interview kama hivi, na of course mambo yanakuwa yanaenda vizuri kabisa. Tukielekea mwisho kabisa kufunga bonge moja la interview, na najua kabisa kama nilivyowaambia kwamba Nasha ana nyimbo mpya ambayo of course anaomba au amekuja kuitambulisha kupitia TZ Time Online TV, na Kama alivyosema, amesema nyimbo inaitwaje?
Welcome Home My Wife. Laga fulani hivi, laga nyimbo kubwa sana. Inakuja.
Okay. Iko sasa hivi umesha, licha ya kuja hapa TZ Time Online TV, umeshapita kwenye radio au mtu kwa mfano sasa hivi akitaka kuisikiliza anaipata wapi?
Sijaipeleka sehemu yoyote, ila hapa tunavyoongea sasa ilibidi niwe na interview na media, lakini sasa nikaomba radhi nikaja huku kwenye hapa.
Okay, ndio unaanza kwa mara ya kwanza kabisa unaitambulisha kupitia TZ Time Online TV.
Sana kabisa.
Kwa baada ya hapa of course tutaanza kuipata katika digital platform zote na mambo atakuwa yanaenda vizuri sana kabisa. Okay, kwa mtu ambaye kwa mfano anataka kutafuta YouTube au Instagram anakupata kwa majina yapi?
YouTube natumia Nasha MC Mlawilila, au ukiandika Nasha MC pia unanipata. Instagram pia ni hivyo hivyo, na Facebook Nasha MC mtoto wa Moro unanipata.
Nasha MC mtoto wa Moro ndio unakuwa unampata na mambo yanakuwa yanaenda vizuri kabisa. Of course Nasha, kabla tujaweza kumaliza, hebu flow basi kidogo watu wasikilize ladha. Unaona bwana, kuna mtu yuko kitaa, kuna mtu yuko nyumbani anataka kuweza kusikia au kumuona kwamba Nasha MC is powerful. Ni kweli, yani ana madini, ana vitu ambavyo kiukweli tunavihitaji.
Yeah.
Karibu.
Asante sana. Linavokata tuna data kwa kwasa kwasa, ndo maana linatupata. Jamani, simu haina vocha, laini yoyote kwake ye inagota. Jamani, simu haina vocha, laini yoyote kwake ye inagota. Twende. Hiyo ni singeli baba. Hiyo singeli, hiyo nyimbo inaitwa Kipepeo. Suni tutaiachia huko mbele ya safari, ila pia sekunde dakika sosene shapeka mimi na wana ikibebea kitokwisha ya kale sio nyika kwa kumi mjenga ebu kumbuka ya nyuma yaliyopita nikupeleke Vunja Bei nikakununulie kimini wanaosema masikini mimi achana nao matapeli. Wananita lako danga baby eti umenipigia manyanga wanakesha kwa waganga switi ya kwetu sisi yanasonga. Ukulipo baby girl basi njoo kama nimekusa baby I'm so bwa sodemwa viwanja aupende mekwanja.
Okay. Bonge moja la ngoma bwana, hii ndio nafikiri inapatikana kwenye itapatikana baada ya hii interview, itapatikana kupitia digital platform zote, na of course umeweza kusema inaitwaje?
Welcome Home My Wife.
Mbona ina jina kubwa, ina title ndefu sana.
Hiyo nyimbo ina huzuni kwanza, hiyo ina huzuni afu inafundisha afu ni nyimbo ya kibabe.
Okay.
Baadhi unasikiliza, yani nikifungulia tu hivi nikiachia hivi wanasema mbona msanii fulani, kaambia sikiliza mwana. Nasha kama Nasha MC kijini kafanya vitu, nimefanya vitu vya tofauti kabisa.
Nasha MC amefanya vitu vya tofauti, adhi umevyosikia ameweza kuzungumza. Mpaka sasa tumefikia mwisho na mimi ndo Tanda, Director Tanda, the man of the people, by the people, for the people, ndo nakuwa nikikuletea hizi zote buru pamoja na Dani zinakuwa zikikufikia rahisi kabisa na mambo yanakuwa yanaenda vizuri. Najua Nasha na kitu cha mwisho ambacho kiukweli atamaliza na sisi. Hebu ongea na mashabiki wako neno la mwisho ili tuweze kufunga interview yetu.
Kwanza nishukuru TZ Time, pia niwashukuru mashabiki wanisapoti, msinichoke huyo. Nyinyi mkifanya vizuri kunisapoti na mimi ndo nafanya vizuri zaidi. Nani zaidi zaidi, mimi na vitu vingi sana. Mimi na vitu vingi na kisanaa, kama kisanaa siwezi kufeli. Naomba wanisapoti. Pia management nilikopo nayo sio kubwa sana, ila inanisupport, lakini kama kuna mtu anahitaji afanye kazi na Nasha MC ajitokeze, asihofie kitu chochote kile. Yaani kwanza sasa hivi nimetanua, kuna wigo nimeutanua, na sasa hivi na watu ambao nafundisha pale kwenye kucheza. Kwa sababu ukienda kwenye show unakuwa na watu tofauti tofauti. Huyu anapenda hip hop, huyu anapenda hivi, anapenda hivi, ila nikajikuta kwamba kwa nini nisitengeneze kitu hiki au sio, ili niwanyoshe. Kwa hiyo ndo maana nikajiita jini. Sasa hivi nina balaa zito sana. Nini sasa hivi nina balaa zito. Sasa hivi nacheza. Sasa hivi na watu ambao nafanya nao pale nyumbani, nafundisha kwa ajili ya nini? Ya kucheza, yani kwa ajili ya kuua kwenye show tu, sio kitu kingine.
Umeweza kumsikiza Nasha na of course ameweza kuambia vitu vizuri kabisa, na unaweza ukamfollow katika digital platform ambazo ameweza kueleza na mambo atakuwa yanaenda vizuri kabisa. Utaweza kusikiliza nyimbo toka mwanzo mpaka mwisho ambazo ameweza kufanya, lakini pia utaweza kupata bahati ya kusikiliza nyimbo yake mpya na mambo atakuwa akienda vizuri. Basi kitu kikubwa ambacho unachotakiwa kufanya kwetu sisi ni ku comment, like, lakini ukisubscribe mambo yanakuwa yanaenda vizuri kabisa. Tukutane tena wiki kama hii katika kipindi chetu cha TZ Time Online TV, mambo yatakuwa yakienda vizuri kabisa na poa. Bye bye. Ndugu yangu, ada yako kwetu sisi ni kusubscribe TZ Time Online TV, lakini pia gonga kikengele ili uwe wa kwanza kupata exclusive zote. TZ Time Online TV ndio channel yako namba 1.